Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allahu waliyyu salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa muallimana wa mustafana wa qudwatana Muhammadin ibn Abdillah wa alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa chaneli yetu ya Msimbu Online TV, siku ya leo kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala nawaleteeni mada fupi, mada adhimu, mada nzuri. Kwa atakayesikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, basi kuna faida kubwa sana siku ya leo atakwenda kuipata. Mada inasema siri tatu zilizojificha jinsi Qul huwallahu ahad inavyokuvutia upendo wa watu. Siri tatu zilizojificha jinsi Qul huwallahu ahad inavyokuvutia upendo wa watu. Hii ni Suratu Al-Ikhlas, kwa maana Qul huwallahu ahad, ambao mara nyingi tunaisoma sehemu mbalimbali, yaani katika Qur'an, katika sura ambazo hata mtu ambaye hajasoma madrasa anaijua, basi ni sura mbili, Suratul Fatiha kwa maana ni Alhamdu na Qul huwallahu ahad, ambazo mara kwa mara zinasoma sana sura hizi. Hii Suratul Ikhlasi ni sura ambayo ina aya takriban 4. Ni sura nyepesi sana kuisoma, lakini wallahi ina siri na faida nyingi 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 sana. Mimi leo nataka nikupe faida tatu tu au siri tatu, zikamate na zichukue hizi, nenda kazifanyie kazi. Siri ya kwanza kabisa kwa mtu ambaye atakayedumu na kuisoma Suratul Ikhlas, kwa maana Qul huwallahu ahad, angalau kila siku mara tatu, basi faida ya kwanza alqubur. Mtu huyu anakuwa na kubur, anakubalika sana na watu, kwa sababu ukiisoma Suratul Ikhlasi unajenga mapenzi ya Allah, bimaana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupenda, kwa ushahidi wa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah atakupenda wewe kwa kusoma Suratul Ikhlas. Na Allah kama akikupenda, anasema katika hadithi al-Qudus kwamba inna Allah idha ahabba Allahu abdan, pindi Mwenyezi Mungu anapompenda mja wake, nada Jibrilu inna Allaha yuhibbu fulanan, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anamwambia Jibrilu alayhi salam, kwa hakika Mwenyezi Mungu anampenda mtu fulani. Fa uhibbuhu, basi anaambiwa Jibrilu, na wewe mpende huyo mtu. Fayuhibbuhu Jibrilu, basi Jibrilu anampenda huyo mtu. Fayunadi fi ahli samaa, kisha wanaambiwa watu wa mbinguni, inna Allaha yuhibbu fulanan, kwamba Mwenyezi Mungu anampenda mtu fulani. Fayuhibbuhu, basi nanyi mpendeni. Fayuhibbuhu ahlu samaa, na wale watu wa mbinguni mtu huyu wanampenda. Thumma yudha'u lahu alqubura fil ardi, kisha Mwenyezi Mungu anajalia unawekewa wewe kukubalika ardhini, bi maana kukubalika na watu wewe katika hii ardhi, kwa mtu mwenye kuisoma Qul huwallahu ahad angalau kwa siku akaisoma japo mara tatu Qul huwallahu ahad. Kwa maana hiyo, ndugu yangu, katika miongoni mwa siri za mtu ukitaka ukubalike, upendwe na watu, basi ishike na isome sana Qul huwallahu ahad angalau kwa siku mara tatu. Umekosa kabisa angalau mara moja, isome Qul huwallahu ahad. Hii ni siri ya kwanza katika zile siri tatu zinazopatikana katika Suratul Ikhlas, kwa maana Qul huwallahu ahad. Hiyo ni ya kwanza. Lakini ya pili tajal sahibuha mubarakan aina mahalu wa aina makanu. Jambo la pili, mwenye kuisoma sura hii Suratul Ikhlas, kwa maana Qul huwallahu ahad, basi humfanya huyo mwenye kuisoma sura hii, kuwa ni mtu mwenye baraka popote anapoishi au anapokuwa, anapokaa na popote anapokuwa, mtu huyo huwa anakuwa ni mwenye baraka.
Na wallahi lazim, ndugu zangu, leo hakuna jambo limepotea katika dunia hii kama baraka. Baraka ni kitu kikubwa sana sana sana. Baraka ni nini? Baraka mfano labda mimi nina shilingi 50,000, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenibarikia, pesa yangu ina baraka, mwenyewe nina baraka, basi 50,000 yangu naweza nikatumia vitu vya maana kulikoni mtu mwenye shilingi milioni 2 akatumia alafu hajui ametumia nini. Ndio maana leo kuna baadhi ya watu wanafanya kazi simple sana, anauza machungwa, anauza sijui mihogo kaanga, anauza nini, lakini mambo anayoyafanya utafikiri ni mtu ambaye anafanya kazi labda analipwa mshahara mamilioni. Na wapo watu ambao wanapata mshahara mkubwa lakini hana anachokifanya, tunakosa baraka. Kwa hiyo mwenye kuisoma hii Suratul Ikhlas popote anapoishi, popote anapokuwa, popote anapotembea, mtu huyu anakuwa ndani ya baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kudumu na kuisoma Suratu Al-Ikhlas. Kwa hiyo ndugu yangu, kuanzia leo usidharau, ichukue Suratul Ikhlas na isome mara kwa mara, isome mara kwa mara surati hii, Suratu Al-Ikhlas. Hiyo ni faida ya ngapi? Ni siri ya pili katika zile siri tatu ambazo leo nakusudia nikupe. Siri ya tatu, annaha ta'dilu thuluth al-Quran. Hii Suratul Ikhlasi kwa maelezo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hii ni theluthi ya Qur'ani. Yani mtu ambaye atashika Suratul Ikhlas, kwa maana mfano ukaisoma we Suratul Ikhlas mara tatu, ukasoma mara ngapi? Mara tatu, basi unahesabika kana kwamba wewe umesoma robo ya Qur'ani. Ukisoma Suratul Ikhlas mara tatu, yani qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, ukisoma hii mara tatu, basi unahesabika kana kwamba wewe umesoma robo ya Qur'ani. Hizi ni siri nyingi na faida zinazopatikana kwa mtu ambaye mwenye kudumu na kuisoma Suratu Al-Ikhlas. Ndugu yangu katika imani, nimekupa hizi siri tatu, inshallah zikamate na nenda kazifanye kazi, utakwenda kuona muujiza na maajabu yaliyokuwa makubwa sana kupitia katika sura hii, Suratu Al-Ikhlas. Kama utakuwa na maswali yako, unaweza ukaacha comment yako hapo chini ama ukatutumia kwa njia ya WhatsApp maswali yako katika namba 0713 81 11 mwisho 46. Ama vile vile usisahau kulike video zetu pamoja na kushare kwa watu wengine, ili ujumbe huu ufike na uenee kwa watu wengine uweze kupata faida kama hizi. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Msimbu Online TV. Insha Allah tukutane kipindi kijacho, tukutane katika darasa nyingine na wakati mwingine inshallah katika vipindi vyetu mbalimbali. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.